Mama Samia hoye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, wana Masasi wote na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kujibu hoja ya Mheshimiwa Mbunge Cecil Mohamed. Mheshimiwa Rais, nakushukuru pia kwa maelekezo uliyokwisha kuyatoa kuanzia Mtwara ulipohutubia mkutano wa hadhara wa wananchi wa Mtwara. Ulitoa maelekezo juu ya kuhakikisha migongano na migogoro kati ya wakulima na wafugaji inashughulikiwa na inakwisha kabisa. Kama alivyotangulia kuzungumza Mheshimiwa Jerry Silaa, Waziri wa Ardhi, ya kwamba wenzetu wanakwenda kupima ardhi na kukubaliana juu ya nani, kwa maana mfugaji akae hapa na mkulima akae pale. Mimi wizarani kwangu tumejipanga vyema katika maeneo yote ambayo yatakuwa yamepangwa kwa ajili ya shughuli za mifugo, tutakwenda kutengeneza miundombinu ya unyweshaji wa mifugo ile. Lakini vile vile tunakushukuru kwa maelekezo uliyoyatoa mahususi kabisa ya programu maalum ya BBT. Hapa ni Masasi na Nanyumbu tunalo shamba la serikali linaitwa Nangaramo. Shamba lile tumejipanga kuliendeleza kwa ajili ya programu ya vijana wa mkoa huu wa Mtwara ili waweze kunenepesha mifugo na waweze kutumia soko lililopo la Komoro. Lakini Mheshimiwa Rais, wanamtwara hapa pamoja na migogoro yote hii ya wakulima na wafugaji bado wananunua nyama kwa bei ghali sana, takriban kilo moja shilingi 10,000. Sisi tunadhani kwamba kwa kutumia shamba lile tutatengeneza programu nzuri maalum kabisa itakayosaidia kuonesha wanamtwara juu ya kuweza kupata nyama walau kwa bei nzuri itakayowasaidia pia. Nataka nikuhakikishie kwa ushirikiano kati yangu, waziri wa ardhi, waziri wa maji, kutumia vile vifaa ambavyo ulishavileta na mkuu wa mkoa na wakuu wetu wa wilaya, tutakwenda kusuluhisha migogoro hii, na wale wafugaji wakorofi, sheria kali dhidi yao tutaichukua bila ya kumwonea haya yoyote yule anayefanya makusudi kabisa uhalifu wa kuchukua mifugo na kuingiza katika shamba la mkulima bila ya woga. Mheshimiwa Rais, tunakuahidi ya kwamba tutasimamia sheria bila ya kumwonea mtu, bila ya kumogopa mtu, na ili mradi wa Tanzania hawa waweze kuishi kwa amani na upendo kama ilivyo mila na desturi yetu. Asante sana.